Ni binadamu anayetembea kwa mikono, akijiburuza baada ya kiuno chake kukatwa. Leo tutaongelea stori ya kweli ya kiumbe anayeogopeka kutokea kule nchini Japani. Kuanzia muonekano wake, ukijumuishwa na tabia zake kwa mauaji anayoyafanya ya kutisha pindi tu atakapokutana na binadamu. Huyu ni kiumbe hatari zaidi na anaogopeka sana nchini Japani. Ipo hadithi inayotisha ambayo imekuwa ikisimuliwa kwa miaka mingi. Hadithi ya kiumbe anayejulikana kama Teke Teke.
The Storybook.
Inakumbukwa zamani sana kulikuwa na msichana mmoja aliyekuwa ni mwanafunzi wa shule. Siku moja alipokuwa akirudi nyumbani mida ya usiku, alikuwa akitembea kando ya reli, lakini kwa bahati mbaya alipata ajali mbaya sana. Alianguka katikati ya reli na kushindwa kutoka baada ya mguu wake kubanwa na vyuma vya reli na kumpelekea kukanyangwa na treni, huku mwili wake ukigawanywa katikati kwa vipande viwili, kuanzia kiunoni kuelekea juu, huku kipande kingine kikibaki kivyake. Msichana huyu alikufa kwa maumivu makali sana. Lakini ipo nukuu inayosema, inasemekana maumivu hayo na hasira vilifanya roho yake kushindwa kupumzika, yaani roho yake haikukubali kufa. Alibaki na nusu ya mwili wake tu, kuanzia kiunoni kuelekea juu. Hakuwa na miguu, lakini wanasema bado alikuwa na uwezo wa kukimbia kwa kasi sana. Kiumbe huyu alikuwa akitumia mikono yake na viwiko kujivuta ardhini, na kila anaposogea hutoa sauti ya ajabu inayotokana na jina lake, yaani Teke Teke. Ndiyo maana akaitwa hivyo. Wapo mashuhuda waliomshuhudia Teke Teke live. Wanasema Teke Teke huonekana zaidi usiku sana, karibu na reli za treni, kwenye mazingira ambayo alifia, na ni vigumu sana kumuona mchana. Lakini hadithi yake ilianza kutisha sana endapo ukikutana naye na akafanikiwa kukunasa, na ni ngumu kumkwepa, maana hukimbia kwa kasi ya ajabu sana kuliko binadamu. Na ukishindwa kumkimbia na akakushika, basi atakukata mwili wako uwe nusu kama wake. Na zipo maiti nyingi zilikutwa zikiwa na miili nusu, na asilimia 90 ilihusishwa na Teke Teke. Na hadi leo hii bado ni moja ya hadithi zinazosumbua sana nchini Japani. Na hii ni The Storybook New. Usisahau tu kusubscribe channel yetu mpya.
The Storybook.